Asifiwe.
Amina.
Maliza huduma mzee wangu.
Njema.
Mzee wangu bwana, nimekutafuta tuzungumze kidogo kuhusu tukio ambalo alilifanya mwanamuziki Tundaman siku ya Simba Day. Tuliona Tundaman aliingia pale Simba Day akiwa ndani ya jeneza, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wameshika msalaba. Sasa nikasema nikutafute mzee wangu, mtumishi wa Mungu, mzee wa upako, uzungumze kidogo, ulionaje Tundaman baada ya kuingia pale uwanjani akiwa ndani ya jeneza siku ya Simba Day? Karibu sana mzee wangu.
Sababu kwanza katika Biblia hakuna kitu jeneza. Jeneza sio sura ya Ukristo. Jeneza haliwakilishi Ukristo. Jeneza ni utamaduni wa wazungu, ndio walianza kuzika kupitia majeneza. Na sisi tukauchukua. Hata wenzetu Wayahudi walikuwa wazika majeneza, dini ya Kikristo. Kwa hiyo tofautisha kati ya jeneza sio Kristo. Hakuna mahali Biblia inazungumzia mtu akifa mumzike jeneza. Kwenye dini yao Wayahudi, mtu akifa wanamzika hivyo na sanda kwenye kaburi. Simasikia Yesu alizikwa na sanda tu. Kuzika jeneza sio Ukristo. Ni mila za kizungu, sio Ukristo, sio Biblia. Ni mila za wazungu
ambazo wazungu walikuja nazo.
Walikuja nazo kwa sababu walibeba na dini, basi wakaunganisha. Sasa sisi wa Afrika mzungu tunashindwa kati ya mzungu na Mungu. Ndio wanasema malaika ni mzungu. Hawa malaika unaona kwenye picha za makanisani wao ni katuni, sio ni katuni zile picha. Wana malaika hawana, sio wazungu sio Afrika, malaika ni roho. Unaelewa? Sasa hiyo kwamba eti jeneza sio amekosea Ukristo, ule ni labda sawa amekosea uzungu. Amekosea utamaduni wa wazungu, sio Biblia, sio Ukristo. Hiyo moja. Mwanafalsafa yote wa Biblia, mwanazuoni wa Biblia yoyote, sio mwanafalsafa, mwanazuoni wa Biblia aliyekuwa na chuo cha Biblia, kiwe Makumila, kiwe chuo kikubwa cha dunia ya Biblia, jeneza sio Kristo. Mimi hata mwili mkinzika kwa mkeka sawa tu, mkinzika tu hivyo mwili sawa sawa tu. Zamani ndio hata Yesu alizikwa kwa sanda. Moja. La pili, si msalaba.
Alibeba na msalaba pale.
Sasa msalaba sio alama ya Ukristo. Sasa pale msalabani Calvary, Golgotha, misalaba ilikuwa mitatu. Misalaba ilikuwa mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Mmoja ulikuwa msalaba wa mwizi, mwingine wa mwizi. Wa Yesu ndio ule wa katikati, msalaba wa Yesu. Sasa Tundaman alibeba upi katika ile mitatu? Wewe alibeba ule wa mwizi. Unaelewa? Hakubeba wa Yesu. Hakibeba ule wa Yesu. Tundaman alikuwa anakiri wokovu, alikuwa kanisani anamkiri Yesu. Maana msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Lakini kwa mtu anayebeba msalaba wa Mungu ni neno la Mungu linaleta wokovu. Msalaba ukiubeba ni upuuzi kwa wanaopotea. Msalaba huna maana kwa mtu anayeokolewa, ni upuuzi tu. Ndio msalaba uko mochwari. Uko kwenye vyumba vya maiti msalaba ule nao ni wa Yesu. Misalaba iko makaburini mingi tu, ni ya Yesu ile, ni ya wokovu ile. Msalaba unao wale Red Cross. Alibeba upi Tundaman? Mimi na mashaka na nawakia Tundaman hakubeba msalaba wa Kristo. Alibeba msalaba ule wa mwivi au wa makaburini au wa Red Cross. Wa Yesu ni wokovu. Kwa msalaba ni tafsiri yako wewe. Msalaba nini? Tafsiri yako wewe. Kinachowakera watu ni tafsiri ya msalaba.
Watu wametafsiri ule msalaba aliobeba ya pamoja na jeneza.
Msalaba sio Kristo. Msalaba sio Kristo. Na ule wa makaburini wanawekewa na walevi misalaba, na makahaba wanawekewa misalaba, na vibaka wanawekewa misalaba. Kwa hiyo kwa maana ya Biblia, Tundaman yuko bam bam.
Tundaman yuko sahihi kabisa
Biblia. Hakuna mwanazuoni wa Biblia yoyote anayejua Biblia na Ukristo atachukia tu mbeba msalaba. Msalaba iko makaburini, iko kwenye baa, iko kwenye vyumba vya maiti. Msalaba wanavaa walevi, makahaba wanavaa misalaba. Mtu anakuwa kule tulinga, unapiga common msalaba dubu, unafuta ile common na msalaba. Ule msalaba ni wa Yesu. Msalaba ni neno, ni wokovu. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwa wanaokoa ni wokovu. Huwezi kuonyesha msalaba na wokovu, wokovu, kuokoka, kutubu dhambi, kwenda mbinguni, kunena kwa lugha, ndio msalaba. Pale Kalvari misalaba ilikuwa mitatu. Tundaman alibeba upi? Alibeba ule wa mwivi labda au wa makaburi, si wa Yesu. Hiyo moja. Kwa hiyo katika hilo nakubaliana kuomba msamaha, ndio Watanzania tulivyo Afrika.
Samahani, hata kama jambo la kawaida samahani yaishe, isiwe tabu, samahani. Lakini kwa maana ya kosa ndani ya Biblia, ndani ya Ukristo, hana tafsiri yule bwana mdogo.
Nasema ilileta ukakasi kwa upande wa Wakristo.
Kasi upi? Wakristo waache unafiki. Wakristo waache unafiki. Kasi upi? Tunaona sisi watu wana act bongo movie wanaingia na majeneza kanisani na maiti na kuwemo na misalaba na kuwemo. Nani na huyu amfanya kwenye viwanja tu duniani kwenye mpira. Yako majeneza yanaingia makanisani. Mwacheni aende akahubiri injili, wana act. Wanaziaki Ukristo. Wanaingia na misalaba, wanaziaki Ukristo. Ni unafiki. Wangeanza kwanza kukataza sinema za kuigiza zisifanyike madhabahuni. Usanii, hawa wasanii wajenge makanisa yao, kaigize kwenye makanisa yao. Lakini mahali patakatifu hatuwezi kufanya usanii. Yameingia majeneza mengi ya sinema makanisani na misalaba na maiti ndani, wakati si maiti ya kweli. Unasemaje? Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote kwamba huu ni unafiki tu, Tundaman. Kuna nishasema kuna watu wanaziaki Ukristo zaidi ya Tundaman. Wanaitwa wengine na mapepo, wengine wanaitwa wanaombea watu mapepo, wakati hamna mapepo, ni usanii. Kwa hiyo maana wanaharibu ile zana nzima ya Mungu. Mtu anafanya na mapepo na mapepo, mtu anaitwa. Mtu anafanya ni mchungaji huku ni huku anasema msijui pastor fake. Mchungaji kwa ana nguvu za giza, wanaiti watu. Mbona wakemee hiyo? Hiyo ya pili. Kuna lingine?
Wanasema aliingia kwenye jeneza kabisa, jeneza lilifungwa, Tundaman akiwa ndani ya jeneza, jeneza likafunguliwa, Tundaman akainuka kama mtu anayefufuka.
Sasa inakera nini? Si sanaa ile. Ile ndio maana sanaa. Watu wanaact na Bruce Lee wanakufa kesho amita jafa. Si ndio sanaa? Si ndio sanaa? Mtu anaact amekufa kabisa na baadaye amefufuka. Na mwisho, wewe amini usiamini, tuko sisi wachungaji na maaskofu ni washabiki wengine wa Simba, wengine wa Yanga. Umeelewa? Ule ni utani wa jadi. Wasichukulie serious. Ule ni utani wa nini? Wa jadi. Mimi ni Mnyakyusa. Mtani wetu sisi ni Mngoni. Kwenye msiba naambia pumbavu hamjafiwa huyu bibi harusi ya kufanya mnabogea na maji. Nyinyi yote tokeni hapa. Nyinyi wa Ngoni sio watu eti mmefiwa nini? Utani tu. Utani tu wa jadi. Kunogesha mambo. Basi sio serious kwamba eti mtu amekufa kweli. Ni kunogesha jambo. Kwa sababu nampongeza Tundaman kwa ubunifu wake. Ameleta impact kwenye mpira. Amesisimua jambo. Sasa watu wamelichukulia tofauti. Au sio bwana? Hakuna namna tatizo, ni utani wa jadi. Sasa kwa sababu sisi ni wachungaji, kwa mfano hata mimi kwenye kwa Wakristo waumini wangu na marafiki zangu, nimeona kwenye mtandao wamesema hey, tumekwazwa. Huu ni utani tu mheshimiwa. Utani wa jadi. Mambo ya mkoma ni kama wamekufuru Kristo, hamuna, ni uongo, ni unafiki, hujui Biblia wala hujui Kristo. Sisi wa Kristo msalaba iko mingi, iko makaburini pale Golgotha ilikuwa mitatu. Ilikuwa mitatu, moja la mwizi, na ukibeba ule wa katikati ule ambao ni wa Yesu, ule ni wokovu. Ni toba. Sasa sio kila msalaba unakuhakikisha Kristo. Kule makaburini, ya makaburi ya vibaka. Na ni Kristo ule. Na wasanii wangapi wanauzaki Ukristo katika sanaa zao? Wanaziaki madhabahuni na tunawakaribisha madhabahuni. Wanaiktia sinema za uongo madhabahuni. Mbona tuwakemei?
Kwa hiyo hao wana makosa makubwa kuliko
Makubwa zaidi ya huyu. Huyu katika ameenda mtaani. Hawa wanaonuia madhabahuni na majeneza na misalaba, wakene waongo, ni usanii. Una mzaa madhabahuni, wanafisha Ukristo. Wanaingia madhabahuni wasanii wanaenda kwa lugha, Kristo nuru wanaact tu uchungaji na tunawaruhusu.
Lakini tuliona siku ya jana mtumishi wa Mungu Gwajima naye aliweza kuingilia kati hili swala.
Mkamuulize mwenyewe. Mimi naongea kwangu. Ya Gwajima kamoji mwenyewe huko. Mimi naongea kwangu kutokana na ufahamu wangu kuhusu Biblia, kuhusu Kristo, na mimi nasema yote kwa yote watani. Kwa mfano mimi nafahamu na mashehe, kwa mfano shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Yanga damu. Shehe wa mkoa Yanga yule. Sasa akiambiwa kule au hata wachungaji wako mwingine Yanga. Mimi mzee wangu Moses Kulola alikuwa Yanga damu, Bishop Kulola Yanga. Hata kumwambia mzee Kulola si kuna Simba, anasema wewe hata mzee Kulola hata mzee Kulola wewe nao ni Simba, angalia damu yako. Mzee anasema yo, hata kunguni ana damu. Mzee Kulola sasa yo, maana wewe sasa mzee, wewe hata wewe Yanga hujijui, angalia damu yako ya Msimbazi. Anasema yo, hata kunguni ana damu.
Ule ni utani tu wa jadi. Bwana mdogo Tundaman hakuna kosa alilofanya, amefanya ubunifu yakini, umewagusa wenzetu na kesho nanyi wabuni kingine cha kufurahi. Toka Ukristo ametukana Ukristo, wapi na wapi? Hakuna kitu kama hicho.
Lakini mzee wa upako, kwa hekima zako, we ni mtumishi wa Mungu mkongwe, unafahamu kabisa mtu anapokuwa anaigiza, anaingia kwenye jeneza, wengine anasema kwamba unakuwa unajitabiria kifo au unaita kifo. Wewe unatafakari vipi mtumishi wa Mungu mzee wa upako?
Mungu anaangalia nia. Nia. Nia ndio roho, nia ya mtu yake ya ndani. Mimi nimeanza kumuona Amitabh Bachchan mwaka 78. Ameact picha moja inaitwa Sholei, alikufa. Ikaja sijui Hamza nini ile si nini alikufa. Sijui ikaja picha Amitabh Bachchan amekufa zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 50 Amitabh Bachchan. Lakini sasa ni mzee ana miaka zaidi ya 85. Lakini watu wengine hata kwenye jeneza hawajawahi kuingia. Kifo hakitengenezwi hivyo. Ile ni imani. Ukiamini kwamba kwenye jeneza ni uchuro, utakuwa uchuro. Kwanza kwa mfano jeneza kwa Muislamu ni kitu gani? Hakuna kitu kama hicho. Jeneza si Muislamu akizikwa azikwa na mkeka na sanda kama Wayahudi. Ya hiyo ni mambo ya nini, ni utamaduni wa mzungu. Kwa sababu hiyo kila mna kitu cha hakuna cha ni imani yake, amini uchuro. Na watu wasema je, Tundaman hata sasa atakufa, amekufuru. Yeye apanchi kwa jina la Yesu. Kama ni Muislamu apanchi kwa jina la dini yake. Kama ni mtu nini, sijui dini gani si Basi yeye aende hajakosea.
Muislamu.
Mimi ndio mzee wa upako. Nimefanya kazi ya injili na miongo minne, miaka 40 nahubiri. Mimi ndio mzee wa upako na ni mwanazuoni. Nimekaa chuo cha Biblia Morogoro mwaka 86. Najua Biblia. Najua Biblia kuliko maelezo. Hajakosea chochote, hajakosea Ukristo, ila ameikosea Yanga. Ameikosea nini? Ameikosea Yanga, sio Biblia, sio Mungu, sio Kristo. Tundaman ameikwaza Yanga. Wewe ukienda kuambia, mwambie mzee wako amesema wewe Tundaman, Ukristo hujaukwaza, ila umeikwaza Yanga.
Wale wanaitwa makolo.
Mbona mimi sijakwazika? Amewakwaza nani?
Yanga.
Sio makolo wale nani wale Yanga nani wale watu utoporo.
Utoporo.
Amewakwaza utoporo.
Tundaman.
Tundaman amewakwaza nani? Utoporo, sio Ukristo. Sasa mimi si Mkristo, si mbona sijakerwa? Mimi sijakerwa. Mimi amenifurahisha. Mimi sikujua sikuona siku ile. Nikasikia kesho yake kwenye mitandao. Tundaman yeye watubu watubu. Nikafungua nini atubu? Nikasikia ningia kule, nikacheka nikasema mdogo bam bam. Umewagusa babaya hawa. Kwanza mimi bahati yao hawa. Bahati yao. Wewe ukimkuta Tundaman mwe mzee wako anakupongeza. Hujakwaza Biblia wala Ukristo, umekwaza Yanga. Mimi sina waumini wangu wanasema kwa mitandao na wenyewe wamekwazika. Sasa mimi sipendi, sasa sitaki ingie kule sana. Lakini kama hiyo kitu ya kawaida tu. Msalaba iko mingi. Msalaba ni tafsiri yako. Kama nani wale wanaitwa Jehovah Witness. Wenyewe wana msalaba huu. Wenyewe wana msalaba ule wanaamini msalaba ulikuwa ni mti au kwa ule alama nne. Yaani msalaba ulisulubiwa wetu au Yesu au kwa ule wa alama nne. Iko dhehebu inaitwa Jehovah Witness. Wanasema msalaba wa Yesu ulikuwa ni ule mti, yani mlingoti umesema tu hivi. Sasa hii tafsiri yako tu. Yesu alisulubiwa kwenye mti. Umesikia bwana? Sio sasa hiyo ni tafsiri kila dhehebu. Wengine hata msalaba waamini kabisa. Ukienda kwa Mkatoliki msalaba kitu cha heshima sana. Na wengine sijui nani mpaka wanabusu msalaba. Hiyo ni tafsiri yako wewe. Jambo lote unavyolichukulia wewe. Ukilichukua poa inakuwa poa. Biblia inasema chochote ambacho unakiona ni dhambi huwa ni dhambi kweli. Kile ambacho ukiona ni dhambi sio dhambi. Wewe jambo unalichukuliaje? Ukilichukua wewe amekufuru Kristo itakuwa kweli. Ukiona utani wa jadi, utani wa jadi. Mimi nasema yule bwana hajakwaza Ukristo, ameikwaza Yanga. Sasa Yanga hawa wamejificha kwenye wewe fuatilia viongozi wa dini. Wewe fuatilia kwa utaona wale kwa ni Yanga. Wewe tubu. Wewe acha utoporo, utoporo, wewe mkweli. Utoporo kwa mkweli. Kwa mkweli usiingize mambo ya dini kwenye mambo haya. Mwiko. Mwiko kabisa. Mambo ya ushabiki wa mpira usiingize kwenye mambo ya dini.
Sawa, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu mzee wa upako Chief Mwantembe wa kanisa la maombi na maombezi hapa Ubungo Kibango jijini Dar es Salaam. Ningependa uzungumze neno moja kwa watumishi wenzako, labda una neno lolote la kuambia watumishi wenzako?
Bwana, mimi na neno kwa watumishi wa Mungu wote. Tutunze uadilifu wa Biblia. Kile ambacho Biblia inatuelekeza basi tuwe waadilifu, tusicheze na imani za watu. Watu wametupa imani, Basi tusicheze imani za watu, tusitoe manabii wa uongo. Mtu akupa imani mheshimu, kwa sababu akupa imani yake kwa hiari yake. Usimwambie kitu ambacho ndicho sicho. Kama kitu kipo sema kipo, kama mtumishi wa Mungu, kama kipo sema kipo. Lakini pia kokote kule waliko watumishi wa Mungu wote, maaskofu, wachungaji na kadhalika, zawadi pekee itakayoipa nchi yetu kubwa ni kuiombea serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na kuiombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwape Watanzania zawadi ya kuombea nchi na kuhimiza upendo, umoja.